Kubwa mno, kubwa mno mno mno, na bahati mbaya sana hii shida inasababishwa na watu kutokujali. Yani Watanzania wanajali sana ama tunajali sana maisha, yani mimi najali, yani watu wanajali sana maisha yake yeye, maisha yake yeye, ndio sababu unaona personal, self-centered life.
Ndio, personal.
Ndio sababu nilikuwa naangalia hata umnyukano wa umeme kwamba wale watu waliokata miti wanafahamu kabisa miti ndio source ya mvua, misitu ndio source ya mvua.
Mm. Ndio, ndio.
Watu waliokata miti miaka michache iliyokuja na wakijua kuna threat ya mabadiliko ya tabia nchi imekuwa amini, sio taarifa ya jana, ni taarifa ya 20 30 years back.
Mm.
Kuna watu hao ambao walikuwa walisimamia, kwa mfano mtu kama Januari ambaye alisimamia akiwa waziri wa mazingira, aliyesimamia ama akubea hata konseni ya kusema najiuzuru kwa sababu ya uharibifu wa mazingira, leo anaweza akataka kuchukua diversion ya kwamba serikali iliyopita ni serikali iliyokosea katika masuala ya uwekezaji wa umeme, na anataka kujitoa kabisa, na anataka ionekane ni sawa.
Mm. Ndio. Mm.
Na watu wanataka kujenga hoja ionekane ni sawa kabisa kwamba serikali iliyoko sasa ni TLP na serikali iliyokuwepo ilikuwa ni ya Chama cha Mapinduzi, na hao vijana wote walikuwa wako TLP. Januari alikuwa TLP mpaka juzi, sasa amerudi CCM, na hata alipokuwa waziri wa mazingira alikuwa TLP. Sasa anatolea mfano wa jambo hilo kwa sababu nimesema nilitolea mfano. Look at this kind of concern kwamba kuna threat kubwa ya ulimwengu na kwamba dunia ina shift kutoka kwenye umeme wa maji, ina shift kutoka kwenye umeme wa madiesel kwenda kwenye umeme ambao ni renewable energy.
Ndio. Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Alafu mnakata misitu, mnakata miti milioni 2.
Milioni 2
Alafu eneo hilo leo kuna uhaba
nyingi sana, ni miti mingi sana.
over 2 million, over 2 million.
Mm.
Alafu leo dunia sasa inasafa, maeneo hayo leo mnasafa, nchi inasafa kupita kwenye mazingira, hakuna mvua haziji kwa wakati, majira ya mvua yanabadilika. Alafu watu sasa wanamgawa maji, watu wanamgawa umeme kwa sababu vyanzo vya maji vinakauka. Alafu leo watu hao wanakuja na stori nyingine, wanataka kubadilisha kwamba liability ni ya Magufuli na sio ya chama chao, liability sio ya kwao. Na kuna watu wengine viongozi kabisa wanataka kusimama na kudefend vitu kama hivi. This is shame. Sasa haya ndo mambo yaliyoko, kukosekana kwa uwajibikaji wa viongozi na haki inaleta maisha magumu sana.
Ndio.
Na leo Maria, kama nilitweet, kama uliona, nilisema hivi
Nitaka nikuulize hiyo tweet yako. Ehe, endelea,
leo, nilitweet leo, nilitweet, niliamka nikatweet asubuhi leo.
nitaishare.
Niliangalia mambo ya umeme, nikaangalia Arusha walalamika giza, nikaangalia, nikaandika hivi: ongezeko la watu jumlisha climate change times CCM kutoa maarifa jumlisha bunge jumlisha kukosekana demokrasia na utawala bora jumlisha propaganda times njaa plus uonevu ni sawasawa na civil war.
Mhm.
Haya maneno yanaweza asiaminiwe kabisa Maria, lakini nakuhakikishia, take my word, na kama hamna rekodi wekeni kumbukumbu wa maneno.
Mm. Mm. Ndio.
Hakuna namna taifa linakwenda kuescape kuingia katika mgogoro wa wenyewe kwa wenyewe. Moja, kuna increasing kubwa sana ya population. Unakumbuka Magufuli wakati anapita pita hapo katikati aliambia watu wafyatue watoto, serikali ina pesa.
Mm.
Watu wamefyatua watoto.
Ndio.
Kuna population, ndio maana kila mwaka mimi nimekuwa mbunge miaka 10, kila mwaka Arusha mjini, pamoja mwaka huu mkijenga madarasa, mkiingia mwaka mwingine mtajikuta kwamba mna deficit ya madarasa mpaka 40 mpaka 20 mpaka 50 kila mwaka.
Mm. Mm. Ndio.
Na ndio maana swala la madawati, kama umesikia swala kama unaisikiza unaifuatilia sana TAMISEMI, swala la madawati pamoja na shule huwa aliishi kwa kelele kila mwaka.
Mhm.
Maana yake kuna ongezeko la watu ambalo aliko censored, yaani kuna ongezeko kubwa la watu ambao serikali haiko censored nalo.
Mm.
Maana yake kama ingekuwa una ongezeko la watu ambao unalijua, swala la madarasa sio surprise.
Mhm.
Yani jamii, idadi ya watu kukua ama kuongezeka haipaswi kuwa surprise, inapaswa kuwa kwenye plani, inapaswa kuwa kwenye plani kabisa.
Ndio.
Najua baba, kati ya mwaka huu na mwaka huu, kwa jinsi ambavyo watu wanavyozaa na kuoana, pengine wa idadi ya watoto watakuwa hivi.
Una expect kwamba baada ya miaka 10 miaka, lakini ukiangalia kwa Tanzania mambo yanavyokuja, hata swala la umeme Maria, ama masuala ya umeme ni kwamba demand imekuwa ni kubwa kuliko supply.
Ndio. Ndio.
Pamoja kweli kuna shida ya bwawa, kuna shida ya ya hali ya hewa ambayo imesababishwa na wao wenyewe, lakini mind kwamba idadi ya watu inaongezeka, mkaa bado ni chanzo cha nishati ya, alafu maji yanakauka, manake idadi ya watu ikiongezeka, manake itafika mahali chakula Tanzania wataanza kuimport chakula. Sasa najiuliza ikifika mahali Tanzania wakanunua unga kilo moja dola 7 ama dola 8 kama mimi ninavyonunua hapa Canada, unga wa mahindi wa kupika ugali, ifike mahali mtu anunue shilingi 15,000, ni nani ata afford kwenye taifa ambalo hakuna kazi, taifa ambalo wameshindwa kutengeneza misingi ya uwajibikaji ya viongozi katika kupigania uchumi wa nchi.
Ndio. Ndio.
Sasa ukiangalia hiyo, ukaangalia CCM wenyewe ambayo ina maarifa, idea zimeuawa, kwamba opinion zetu leo kwenye Maria Space zinatutengenezea maadui badala ya kutengenezea mahusiano.
Mm. Mhm. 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 Ndio.
Yaani kwamba sisi tunaongea hapa sasa hivi, hapa DCI yuko anasikiliza, usalama wa taifa kitengo cha mambo ya IT department wanasikiliza, wanarekodi na wameweka notification kabisa ya hizi mambo, wanasikiliza.
Mhm.
Utafikiri tunashauri nchi iingie katika vita ya nuclear.
Mhm.
Wanaua innovation. Angalia bunge, bunge ndo Ndugai yule umemuona wewe. Yaani speaker anaweza akasimama hadharani anamtisha mwananchi wa kawaida. Umeona what's happened kati ya Jenerali Ulimwengu.
Jenerali. Ndio.
Unakuwa na speaker wa bunge ambaye anaweza akatisha mwananchi wa kawaida na anamtisha, anasema tutakushughulikia nje na tutakushughulikia ndani. Maana yake kushughulikia nje maana yake nini?
Na akataja na mahakama na akasema kabisa mahakama eh?
Tutakushughulikia kiuni. Na mahakama. Yaani maana yake kwa sababu mahakama, kukushughulikia mahakamani, maana yake speaker anasema kwamba tuna control ya mahakama sisi. We are controlling the court.
Mhm.
Kwa sababu speaker hawezi kusema tutakushughulikia na mahakamani, kwa sababu mahakamani tukienda hakuna pale mahakamani kizimbani inatakiwa kuwe hakuna mwenyeji pale, manake ni sheria na haki ndio zinakwenda kuongea.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo huwezi kusema utanishughulikia mahakamani kama una confidence kwamba judiciary iko control na executive.
Mhm.
Angalia kukosekana kwa demokrasia na utawala bora. Angalia propaganda, kila siku ni propaganda. Ni sasa hivi propaganda zimehama sasa hivi. Sasa hivi propaganda, mama tunaye, mama ni wa kwetu. Vitu peti peti, yani vitu vidogo vidogo ambavyo unaona kabisa kwamba vita blow.
Mm. Mhm.
Yani unaona sasa mambo yatakwenda ku blow. Sasa kuna njaa inakuja ambayo itasababishwa na growth of population.
Mhm. Mhm.
Chakula kitakuwa kidogo kwa sababu ya climate change imeharibu mazingira.
Mhm.
Population imeongezeka na njaa inapokuwepo, manake ni kwamba creativity and innovations inakufa.
Mm. Ndio.
Manake umaskini unaongezeka, manake ujenzi holela unaongezeka, manake hasira. Bob Marley alisema mtu mwenye njaa ni mtu mwenye hasira. Na sasa angalia plus uonevu.
Ndio. Mhm.
Sasa hii society hii after some times itaona kwamba they got nothing to lose isipokuwa kupigania destiny yao, na destiny itakuwa ni today.
Mm.
Ikifika hapo, mlio wa risasi, mlio wa mabomu, wananchi watayatreat kama perfume, na hapo ndipo itakapokuja civil war.
Ndio.
Sasa ukisema maneno haya, unaona watu wanakuambia wewe ni mchochezi.
Mhm.
Hapana, hapana, hapana. Mungu alivyosema kuna hera na pepo, Mungu sio mchochezi.
Lakini
Amesema tu bana, ukipita njia.
nilikuwa nasema lakini wenzetu wanafanya scenario building, ndo hizo sasa scenario building. Sasa mtu anaiona kosa kivipi?
Yes.
Ndo wenzetu wanaendelea wanafanya hivyo vitu, wanafanya assessment, wanafanya scenario 1, scenario 2.
Ndio.
Sasa usipofanya hizo scenario utajiandaa vipi? Ndio ulichosema sasa, hata madarasa hatujiandae kuyajenga vizuri, au sio?
Maria, nimekuwa mbunge, hakuna mwaka halmashauri inaacha kupitisha bajeti ya dharura kwa ajili ya kujenga madarasa na kununua madawati. Unakumbuka kuna wakati fulani hata pesa sijui za madawati zikatolewa na wabunge wakakatwa zikafanywa kitu gani huko bungeni.
Ndio, ndio.
Yaani Maria, nchi inakuwaje? Nchi inakuwaje haijui idadi yake ya watu wataingia darasa la kwanza mwakani? Yaani nchi inakuwaje haijui idadi ya watu watakaoingia university ama inajuaje? Katika mataifa yaliyoendelea wanajua homeless wote kwa jina na kwa kodi, wanawafahamu watoto wote, wanawasomu watoto wote wenye matatizo labda ni ulemavu, wanawafahamu labda wanafahamu, I mean, actually Hata ukienda kwenye data wanafahamu mpaka single mothers, wanafahamu familia ambazo ni wanajua kila kitu, na hiyo ndo rahisi kufanya projection ya maendeleo.
Ndio. Mhm. Ndio. Mm.
Sasa hebu niambie leo, ukiangalia 2 weeks ago hata issue ya mafuta, imagine anatoka yule mkurugenzi wa TPDC nafikiri, anatoka mkurugenzi wa TPDC anasema tuna mafuta ya kutumia, I think niliona waliandika kama 14 days, 2 weeks.
Ndio. Ndio. 2 weeks. Yeah.
Alafu waziri anatoka akiwa na suti, amenyoa vizuri, umeelewa, nywele yake ile, anaongea kwa confidence, utafikiri anakuja na story kubwa.
Ndio.
Anasema no, nataka huyu aseme amepata wapi taarifa, taifa hili lina mafuta ya kutumia siku 35. Hiyo kauli ya nchi iliyopata uhuru mwaka 61 kuwa na mafuta ya kutumia siku 35 is a shame. It's a shame. Yani Marekani, hizi nchi kubwa zilizoendelea na mataifa mengine wana mafuta, hata kama leo uzalishaji duniani ukikwama, ya kutumia mafuta pamoja na kizazi kitakachoongezeka miaka 250 inayokuja. Yaani kwamba una taifa lenye kila kitu, lenye rasilimali, lenye pamba, lenye korosho, lenye utalii.